Leo ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7, nikimaanisha Sabasaba. Ni sikukuu ya wafanyabiashara duniani. Nikimaanisha kwamba siku ya leo ni siku ambayo wafanyabiashara wote wanakutana katika viwanja hivi hapa vya Sabasaba kwa ajili ya kuleta bidhaa zao. Bana, nimekuja katika viwanja hivi hapa ambapo naona kuna mabanda mengi sana yanahusisha wafanyabiashara mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali wakiwa wamekutana hapa mkoani Kagera. Mambo?
Poa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Jennifer. Vipi Jennifer, niambie ni kitu gani ambacho wewe umeenjoy na umejifunza katika siku ya leo ya Sabasaba katika viwanja hivi?
Hasa kila kitu nimeenjoy nacho, kila kitu nimekipenda.
Ndio.
Kila kitu ni kizuri, kila kitu kilikuwa kinavutia na bei zake ni nzuri pia.
Ni vipi wewe umeemea?
Ndio.
Au ulikuwa umekuja kutembea tembea?
Nimeemea.
Ni unyama?
Ndio.
Wewe unaitwa nani?
Emily.
Nani?
Emily.
Emily. Naona umebebelea kifurushi. Vipi niambie, umeemea sana eh?
Hamna.
Dada, kwa majina unaitwa nani?
Isela.
Isela. Okay. Vipi ni kitu gani ambacho umejifunza katika viwanja hivi hapa?
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba muda mwingine wazazi wasikae na watoto tu nyumbani, wawalete wafurahi, maana kwenye maonyesho pale nimeona watoto wanafurahi sana.
Okay. Mbona wewe umefurahi na watoto?
Na mimi nimefurahi.
Wewe una mtoto?
Hamna.
Ah, una wewe umekuja kama mtoto. Okay, dada mambo?
Poa.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Rita.
Rita, Rita niambie vipi umejifunza nini?
Mimi nimefurahi kwa sababu ni biashara inapatia wafanyabiashara kipato, pia maonyesho ya sanaa, michezo, hivyo na watoto wanafurahi, wanaenjoy.
Hapo hapo kwenye swala la sanaa na michezo na burudani kwa ujumla, wewe ni kitu gani ambacho kimekuvutia sana katika sanaa inayopatikana katika viwanja hivi au michezo inayopatikana katika viwanja hivi?
Sanaa iliyonivutia ni vitu vya kitamaduni.
Vitu vya kitamaduni kama kipi ambacho umeona ambacho kimekuvutia?
Viatu vya Kimasai nimenunua hapa.
Ah, okay. Umechukua viatu vya Kimasai vimekupendeza.
Walikuwa wanatengeneza na kacha, kwa hiyo
Umechukua na kacha. Safi kabisa dada Rita. Bana Rita yeye anasema amefurahia huduma ambazo zinapatikana katika viwanja hivi. Ameweza kuchukua viatu vya Kimasai, kacha na vitu vingine mbalimbali vya kitamaduni. Bana nashukuru sana dada Rita.
Sawa.
Okay, enjoy yourself. Bana bado tuko katika viwanja hivi hapa na tunaendelea kupiga story na wadau wanaopatikana katika viwanja hivi. Okay, nipige story kidogo na mama hapa. Mama, shikamoo.
Salama, habari za huko?
Salama mama, kwema. Samahani kidogo. Wewe ni mfanyabiashara hapa au na wewe ni umekuja kuemea?
Mimi nimekuja kuemea.
Ni kitu gani ambacho umejifunza katika viwanja hivi hapa vya Sabasaba?
Yaani nimejifunza vitu vingi yani.
Ndio. Kama
Yaani vitu vingi.
Okay, kaka mambo vipi? Shwari.
Mimi naitwa Faustus Faustin.
Faustin, bana niambie hali ya viwanja hivi Sabasaba unaionaje, biashara zimekaje?
Kama mnavyoona Sabasaba imechangamka. Ni siku tunafunga biashara, tuko hapa tokea tarehe 24. Sisi tumewaleteni bidhaa ya gesi kutoka kampuni ya Manchester Tanzania, na tumewaletea vifaa vya gesi pamoja na vifaa vya gesi. Kuna friji, sawa, vitu vingi tumewaleteni vitu vipya. Kwa hiyo na wateja wanachangamka, wanakuja wananunua bidhaa na bidhaa wanazipenda sana.
Ndio, inafahamika kwamba sikukuu hizi hapa mara nyingi huwa kuna punguzo za bei ambazo huwa zinakuwepo kwa bidhaa ambazo zinafahamika na zinauzwa kwa bei ambazo ni za kila siku. Na siku ya Sabasaba inafahamika kwamba hizo bei zinashushwa na zinakuwa ni bei pungufu tofauti na siku zote. Vipi na hapa kwenu tunafanya hivyo?
Naam. Hii hapa sikukuu za Sabasaba ndio siku ambayo inafaa kabisa kwa wateja kuja hapa kujipatia vitu kwa bei ya punguzo.